Shida yako nini? Au ndio umekuja na yale yale tena?
Hivyo umesahau mimi nilivyozungumza na wewe. Nikwambie inabidi ufikirie jinsi gani unavyorudi kuishi na mimi. Umenipata hapo? Ehe, sasa nimekuja kuchukua majibu yangu.
Jibu gani? Yaani kila siku naangalia mambo yale yale. Kila siku jambo lile lile, maana yake nini? Hivyo hujui kukataliwa?
Sikia nikwambie. Wewe cha kufanya bwana asikupande sana ukaona kwamba anakupenda. Hapana. Mimi kule nitatengeneza mazingira ambayo yatasababisha wewe uendelee kuishi vizuri kama ulivyokuwa unaishi mwanzo. Alafu sikiliza, mimi niliteleza tu. Unajua ni mambo mengine ya kusameheana. Naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea. Turudi tukatengeneze, tumtunze yule mtoto wetu.
Mimi nakwambiaje? Mume wangu ananipenda na mimi nampenda. Wewe utabaki kuwa mzazi mwenzangu, ni mzazi mwenzangu tu. Masuala ya mahusiano mimi nawe siyataki. Tena usiniharibie siku. Sio, umenielewa? Tusiharibiane siku.
Sikia.
Hey.
Najua hilo kwamba mimi nitabaki kuwa mzazi mwenzio, lakini sikiliza. Unajua mimi sina amani kabisa moyoni. Sina amani tena, napata shida sana. Nikikaa nikakufikiria, nikimtazama mtoto afu mtoto umefanana naye sana. Unaelewa?
Ni mama yake.
Nikimtazama naona kama wewe. Ah, si. Hem, sikiliza. Huyu bwana wewe achana naye. Wewe muache. Njoo tuishi mimi na wewe.
Yaani hapo usinitibue kabisa. Tena ulishindwa vipi mara kwanza kunitunza, utaweza sasa hivi kunitunza? Nishasema sitaki. Tena naomba uondoke.
Sikia, kwani anakuja sana?
Hata kama ni saa ngapi anakuhusu nini?
Nitaka tutoke.
Hapa ni kwake. Muda wote anarudi.
Ndio maana sina amani hata kuzungumza vizuri hapa, nataka tusikie.
Nishakwambiaje? Sipendi maneno.
Sijamaliza unaondoka.
Nataka niondoke ndio ninge. Unachongea cheusi nakiona. Hakuna neno naongea zaidi nikakuelewa mimi. Eh?
Sasa
Labda unakuja hapa na hisi labda kuna mtoto kafanya hivi au kuna tatizo mtoto limemkuta, labda tusaidiane. Unakuja hapa ni mambo kurudiana.
yule mtoto bila wewe bado hajaendelea kukua kwa amani vizuri. Unajua malezi mazuri hulelewa baba na mama.
Umemshinda niletee, nitamlea.
Ah, we he.
Hey, ndio nataka umemshinda niletee nitamlea mwenyewe. Sio, umenielewa?
Yule mtoto wangu wa kike aje kukaa hapa. Huyu baba mimi namwamini, usiku ukiwa upo akimfanyizia kumfanyizia.
Kumbe akae kwa nani? Hapa si kwa nani yuko? Wewe utabaki kuwa mzazi mwenzangu basi.
Basi nisikilize sasa, mimi nataka kuongea nini?
Kwani nataka kuniforce lakini? Kwa nini unataka kuniforce?
Sasa nisikilize sasa, nataka kuongea kitu gani?
Ah, nakusikiliza.
Nilikuwa nahitaji tupate nafasi ya kukaa mimi na wewe tofauti na hapa. Hapa nisije nikapigwa na mwiko hapa siku moja hapa. Na kuja kuchukua majibu ya
Tena wewe mwiko kabla ya kupiga na wewe nitakutandika na mimi. Kwa sababu nishakwambiaje sitaki.
basi. Ah, ushakuwa na roho ngumu.
Kwa nini utoke?
Unipige mwiko.
Nishakuwa sitaki. Naomba uondoke.
Sikia.
Eh, naomba nenda. Haya. Eh, baba mking'ang'anizi kama nini mbishi?
Sawa, nimekubali kuondoka lakini sikia. Nitahakikisha wewe amani na hii ndoa hutokuja kuipata kamwe.
Sasa.
Ah, wewe mimi simekwambia.
Hey. Na nimekwambia uondoke. Sasa nisubiri niingie ndani.
Unitendee haki lakini.
Nakwambia uondoke.
Tulia. Vipi mwanangu?
Poa, usalama uko nini uko mwana?
Sawa, kama wote tulia.
Tunakuaga mavichepe kibao mzee.
Tulia.
Tulia sasa kati. Mbona sikia kama
Tulia. Vipi kwa wewe?
weka usha kwanza, ngoja kwanza mzigo tulie.
Kama wewe.
Tupangilie kuna nini?
Huwa kwanza tuangalie babu.
Ngoja kwanza, ume kuna nini waliema hiyo weka usha tutaangalia vipi?
Kwa mwanangu sikia.
Eh.
Tumepita hapo mtaa kati babu. Kumbe kuna rafiki mmoja mtoto mzuri mwanangu, unajua?
Kwa hiyo umefanya nini sasa? Mbona sikuelewi? Mimi nashangaa wewe ongeleni.
Wewe nimemchukua mazaga yote.
Sasa ona sasa mazingira yako kumepeta sasa ndio useme. Mzigo wenyewe uko wapi kwanza tuone.
Sema hiyo mazingira yako una feligi wewe.
Ona sasa shaanza. Mbona kama mazingira kufeli mzigo wenyewe uko wapi kwanza mzigo tuone.
Nakwambia sasa tulia kwanza, nataka mzigo.
Mbona hujakuja na watu huko?
Ule mzigo wa mwanzo kwa watu kwanza.
Mzigo uko ndani, weka usha mazingira yote. Subiri.
Na nikaishaga.
Mimi sikufelishi mara. Ndio kwanza mzigo kwanza niangalie.
Wewe.
Eh?
Ya mwanangu.
Ango.
Tulia babu wewe.
Ango. Mbona demu wake konde hili?
Ndio hivyo sana.
Simacho manane hili.
Paula Kajala dude lake bwana.
Du. Sema nini mwanangu sikia. Unajua isha kwa kesi au sio? Ushaona?
Ndio.
Kwa hiyo kesi ili manake mazingira ya kuibalanza bidu faili tukaushe sili tu hao.
Sasa hiyo
Unakumbuka jana debeni tumekunya kule.
ndio hivyo mwanangu.
Mimi natafuta hadi leo.
Oi.
Da bora msela kwa vipi wewe?
Oya vipi babu?
Shwari.
Kaa karibu.
Asante, tumesheni.
Fresh mkaa.
Sio kali mtu mzangu.
Mpo.
Ile ile.
Kuli kuli. Da sikia tulia hapo ngoja achukue kiti kwanza nitakunua.
Ile ile.
Mesha.
Hivi babu.
Fresh.
Sio kali mwanangu.
Ah, mdogo mdogo tu.
Mbona kinyonge?
Ah, nataja kuwa fresh sasa wakati mambo bado kabisa.
Tulia mzee. Vipi mwanangu?
Mdogo mdogo.
Kama maskani kutokea utokee sasa hivi ile.
Mambo kibao mtu wangu.
Mambo gani tena?
Shemeji ananichanganya sana.
Shemeji gani? Mama Sasha au nani?
Yule tuliachana naye.
Mama Sasha.
Mama Sasha. Kwa hiyo Mama Sasha sana na kile jamaa kifupi kifupi kinene nene anajiita nani
Kile kibonge bonge.
Kidogo kile.
mbuzi sijui mbuzi au sio?
Umeona?
Eh.
Sasa nimefika pale. Nikamkuta yeye peke yake. Yule mtu wake hayupo. Nikaona hapa hii nafasi.
Ndio.
Kabla anza kuzungumza naye bwana, inabidi ukumbuke tulikotoka, nyumbani umeacha katoto, alafu umekuja kuanzisha familia au familia yako umeitelekeza. Umeona? Ah, huwezi amini kanitimua.
Ah.
Ha? Yaani kapata kasahau alipotoka, maana shamba alikuwa anakula miogo, nini ndizi zile hazijakomaa nini mazingira yake kasahau uongo.
Yaani ananiambia mimi pale nisiende, umeona?
Shida nini?
Nitamvurugia mazingira alionayo pale, nitamharibia chakula chake pale.
Yaani kuonekana yule bwana akapata yule bwana teacher
Umeona?
Eh.
kile jamaa kile ndo kinale kinamvuruga au sio?
Umeona?
Afu unamuogopea nini yenyewe?
Mimi ningekuwa namuogopa ningeenda kwake.
Yaani yule jamaa kwa nini unamuogopa?
Wasikiza nikupangilia mwanangu.
Yaani nyie.
Watu kama wale pale unajua kuishi nao, ushaona? Wale kuishi nao rahisi sana.
Ndio.
Ushaona? Na hadi na yule msela manake mazingira na kujua kama wewe ndo baba Sasha, ushaona? Yeye kaingilia ile show kati. Pesa zake za walimu asituchanganye sisi, tuanza kitambo, tulianza kukaba, tuanza kuua watu manake kipindiko enzi zetu, ushaona?
Oya babu.
Sikiliza nikwambie.
Yeye dakika mbili tu anachafuliwa.
Sikiliza nikupangilie. Yule unasikia?
Yaani
Ngoja nikupe ushauri sasa. Ushaona? Yaani pale cha kufanya yule Masasha manake mazingira arudi na wewe, ushaona eh? Sababu sasa ajingia chake, sikiliza. Ushaona? Yule
Tulia tulia.
nini?
Watoto wadogo.
tunamuoa, piga pistol.
Ah, we, jela hiyo mwanangu. Kumbe nyie mnikubali eh? Sasa tukimuoa yule mimi inakuwaje sasa?
Sawa.
Sikiliza, yaani wewe ukimua yule pale maana yake yule.
Sasa yeye muda anaokaa pale ndani anakaa pale sio anakaaga sijui nini ile anakaaga ile avavaga miguu meusi ile.
Yaani ukimua yule, unasikia?
Eh.
Yule anakaa maana yake labda ile show yao anaita nini ile mtu akifua anaita nini 40 eh? Yule nini atakaa maana yake ushaona akimaliza tu mwenyewe atafikiria tu naomba kumbe ule mgongo wenyewe
Sema nini ile?
Ah, huo ushauri wa kuwa hamna bwana.
kuegemea hakuna anarudi kwako.
Sikia babu, huyu kashazoea kuona damu sawa? Yeye mimi ndo nakushauri kitu sawa?
Huo wapi mwanangu?
Umeona pale nyama nyama zake zile?
Tumeua watu wangapi?
Unamshushia mshipa kwanza hapa. Unajua?
Haya tamba kienyeji umeona sasa?
Yaani bonge la mshipa. Alafu yeye mwanamke babu unamloga. Mwenyewe anaongoza nyumbani kama njiwa. Sawa?
Kwa mganga.
Sasa huo wapi mwanangu?
Kwa mganga babu, mimi na mjomba wangu na bibi wapo hapo mtakati tu hapo.
Sikiliza. Umeona? Yaani kumbe anakwambia habari ya mganga ili apeleke shavu kwa bibi yake maana yake ile ya kupiga hela nyingi.
Nakupeleka babu. Sawa? Nakupeleka, au peleke na nyingi babu. Kidogo tu natoka kama sadaka. Kwa ajili ya mizimu tu ikubariki.
Wewe sikiza, unajua muuni siku yote aende kwa mganga wala muuni hamjui mganga. Yaani hiyo izingatiwe au sio? Sikiliza nikupangilie. Hapo cha kufanya maana yake mazingira, ushaona? Yaani hapo cha kufanya ili kumkomesha yule mdada, wewe mbake. Baba Sasha.
Ishi. Kubakana zambi. Sawa?
Bwana nisikize mimi sinakwambia wewe. Yaani ule kibaka ndo maana yake mazingira akikumbuka tu yale mazingira yule lazima afanyeje? Lazima arudi kwako. Ushaona? Yaani atakuwa maana yake vitu anafanyaje anavimisi.
Huyu hana manzi ndio maana nakwambia hivyo, ibadi uende wote kasaidizane, sawa?
Wewe sikiliza.
Na usikubali, sawa?
Mimi nimewaelewa.
Mimi siendi
Ushauri wenu nitaufanyia kazi. Yaani nitaufanyia kazi kwa sababu gani?
kwa mazingira ndio hivyo.
Yaani mimi nia yangu mpaka nihakikishe yule mama kwenye ile ndoa akai. Umeelewa?
Yaani ndio hivyo.
Ndio.
Yule mimi mke wangu wewe. Yaani mimi ndo nimeanza naye. Yule jamaa anamalizia tu alafu kizembezembe tu, yani kizembezembe tu mimi nakubali.
Kwa sababu wewe ndio unaweza kumbariki.
Sema mwanangu nini?
Alafu mimi ndo nimeanza naye life pale baba, tumepata paka mtoto.
Sikiliza, yule msela sio ndo mbuzi, yule msela sio ndo mbuzi sio nani, mimi nikipita naye. Sasa hivi anapitaga cheza cheza simu, mimi nitamweka hata mibao ya shingo.
Alafu unajua nini? Kile kitambi kile dili kile.
Bali
Kile
nyie yote sawa.
Mimi nitamweka hata mibao ya shingo.
Fresh.
Atuletee tikeli ujue yule msela.
Mimi nataka nikafanyie kazi ushauri wenu. Hapo soon nitawaambia nini kinaendelea.
Poa.
au
Umeelewa?
Poa, mazingira ndio hivyo.
sio?
Kwa hiyo mkiniona mimi sijafika hapa, umesikia?
Baridi mwanangu, sema nini?
Mkiona sijafika hapa, msimind sana eti mshikaji vipi, hapana.
Sikia basi.
Mwanangu ndunja juzi ile sisi tumekaa mtaani kitambo tushaua watu karibuni 90.
Baridi, sikia kitu kwanza. Sikia. Fanya mpango wa buku kwanza hapo tukachukua hata dawa basi.
Hii sikia huyu naye sasa.
Nini sasa?
Wasikiza, mnajua mwenyewe tu hapo alipo washapurugwa maana yake mazingira fulani.
Mimi hapa na majanga afu nitembea tena nikupe buku.
Ushaona?
Kwa mwanangu unakaza sio?
Sikia.
Sikiliza nikuge oda, wewe sikiza kwanza.
Wewe usiwaze.
Nikwambie kitu.
Basi poa mwanangu, wewe tembea babu.
Fanya juu chini ile tambo la ule msela ule ifaka na kisoro chaka hapa kijijini hapa tutambia si ndo mbuzi sijui nani. Ile tambo mimi nalihitaji leo jioni.
Hii hivi.
Hili begi natakiwa nikashone nguo, kuna nguo zangu nataka kupeleka fundi nikamodoe. Sababu.
Kwa wanangu ndo vile mazingira maana yake
Wewe kabisa wewe.
Mimi naenda kumodoa suruali.
jioni ile
Ameanza kuvaa modo lini?
fresh.
Ndio hivyo babu.
Lini huyu anavaa modo?
Poa poa.
Fresh basi mimi nainua.
Nataka nikujuze.
Poa, sikiza mwanangu sasa mazingira.
Ehe.
Kuhusu mazingira ya kupanga sijui tambo sijui maana yake ni mida.
Ndio hivyo. Nasema nini? Kumbuka mwanzo ulifeli. Sawa.
Hamna, mimi nakuelewa maana yake mazingira.
Tambo hilo babu.
Hapa ndipo mwenyewe unajua kama natafutwa. Umeona kikisturi hiki? Kikisturi tangu hivyo bajuzi kwa ule mama Muzanga mpaka leo mimi natafutwa.
Alafu wewe mwanangu ndezi kwa wewe chukua vitu vya kukalia. Chukua vitu vya pesa babu.
Sasa pesa ndo kama hiki kicho kwa umo.
Wewe ndezi mwanangu.
Au unasemaje? Wewe ili studio kabisa ile.
Usifeli.
Unasemaje? Poa, sikiza sema nini?
Ehe.
Mida unajua mtaani watu wakunya kila wakati. Show ishi hapa.